Asante sana mpenzi mtazamaji, mpenzi msikilizaji, kokote uliko hapa, moja kwa moja tunatokea mjini wa Eldoret hapa, na tuko na mwanahabari wetu ambaye yuko katika maeneo yale ya Emurua Dikirr sasa hivi, na amekita kambi kuhakikisha kwamba anatuletea matukio haya moja kwa moja. Edward Langat, tujui kama unanipata, na kama unanipata kwa vizuri, naona kwamba kuna mtu ambaye yuko tayari kuzungumza na sisi moja kwa moja. Ataanza tu kwa majina, baada ya kwa majina aseme kwamba ameamka saa ngapi, na baada ya kuamka saa ngapi anaona shughuli ya kupiga kura inaendelea vipi katika eneo hilo bunge la Emurua Dikirr, ikijulikana kwamba leo ni tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka 2026. Sasa hivi mnachagua kiongozi wenyu wa pili kwa ambaye atakuwa anamrithi mwenda zake Yohana Ng'eno. Ya Emurua Dikirr, nakupata Lagat, nakupata Lagat.
Asante sana mwenzangu kwa upande wa pili wa studio. Sasa hivi niko katika kaunti ya Narok, eneo bunge la Emurua Dikirr, ambapo uchaguzi unaendelea. Labda tu tupate tu kwa mpiga kura mmoja tu atueleze tu kwa majina na atueleze nini inaendelea huku Emurua Dikirr Primary.
Haya, kwa majina mimi ni Mheshimiwa Mercy Tembur, mkaaji wa Emurua Dikirr, mpiga kura katika kituo hiki cha Dikirr Primary School. Mimi nimejitokeza asubuhi ya saa 11, nikapiga kura yangu saa 12 na dakika 20. Kituo cha kupiga kura imefunguliwa saa 12 kamili, na watu wanajitokeza kwa wengi kupiga kura, kutumia ile nafasi yao iliyoko katika katiba kupiga kura na kuchagua mbunge wao. La pili, tumeona amani iliyoko hapa pande ya Emurua Dikirr ikiwa safi sana, ikiwa shwari. Wapigaji kura, nataka mtokezee kwa wengi ili mpige kura, kwa sababu serikali yetu imeimarisha mambo ya usalama. Polisi wameshika doria kutoka jana usiku na hata asubuhi ya leo, maafisa wa polisi wanapiga doria kuhakikisha kwamba kila kitu iko safi na hakuna furugu na fujo yoyote.
Labda tu kabla tu hatujatoka hewani, nikuulize tu, wapiga kura wameweza kujitokeza aje kwa wingi au is the turnout?
Turnout bado ni mapema saa hii, lakini ile kura katika polling station kama hii tunatarajia wapiga kura 1,500, na tunaona ya kwamba kufika saa hii watu karibu wote ndio wamejitokeza, na kufika mwendo wa hapo mchana hivi saa 10 na, ama tuseme saa 6 mchana hivi na saa 7 kwenda huko mbele, watu watajitokeza kupiga kura. Bado ni mapema na tunawahimiza wajitokeze kupiga kura kwa wingi.
Wewe kama kiongozi una lipi la kuambia wananchi kuhusiana na mambo ya amani? Kwa sababu hapo awali tulikuwa tunajua Emurua Dikirr mambo ya usalama ilikuwa chini kidogo ukilinganisha na sasa hivi. Ni lipi unalo kuhusiana na wananchi?
Asante sana. Kama kiongozi wa eneo hili la Emurua Dikirr, nataka kusema kwamba tunashukuru sana wananchi wetu kwa kuangalia mambo ya usalama kwa umakini. Hapo mbeleni watu walikuwa wanajulikana kwa fujo, vurugu, kupigana, lakini tumefanya kitu inaitwa civic education and voter education. This is to ensure that there is no conflict. Watu hawajapigana, hakuna cha maana zaidi kushinda kura yako, uende ufanye maamuzi yako pale kwa polling station. So mambo ya usalama round hii Emurua Dikirr iko juu, iko sawa, hakuna furugu yoyote ambayo tumeshuhudia. Ile mambo moja mbili tu, lakini polisi wameshika doria sawa sawa.
Okay. Okay, mwenzangu kwa upande wa pili wa studio, sijui kama bado una swali lolote kwa kiongozi huyo.
Swali ipo ni kwamba jinsi ulivyosema, ameweza kuchora taswira kwa ustadi kabisa alivyosema. Labda tu swali langu ningependa kuuliza ni ajenda gani iliweza kuingia mapema? Je, ni wamama waliweza kuingia ama wazee pia wapo ustadi wa mbele, au ni kina mama tu pekee ndio wameweza kuingia au kurauka mapema sana?
Rudia swali kidogo.
Nimesema swali langu inakuja moja kwa moja kwamba Jinsi alivyochora ustadi, amechora kwa njia inayopendeza zaidi. Je, wamama ndio wamerauka mapema zaidi ama kuna baba zetu pia wameweza kurauka angalau kupiga kura?
Network yako iko chini na katika na katika, hata siwezi kupata chenye unasema.
Anauliza tu kwa haraka kuangalia jinsia ambayo imejitokeza kuweza kupiga kura. Ukiangalia jinsia, idadi kubwa ni ya kina mama, wa kina baba, vijana, na ikumbuke kwamba ni mheshimiwa. Akiangalia tu katika idadi, anaona vipi watu ambao wamejitokeza ni wadogo, wale Gen Zs, millennials, ama ni jinsia gani? Jinsia gani?
Okay.
Asante sana. Katika idadi nataka kusema kwamba asubuhi hii kufika saa hii wale watu wamejitokeza kwa wengi kupiga kura ni vijana. Nimeona ma-Gen Zs wengi wamejitokeza na a good percentage of mothers, wamama pia wamejitokeza, lakini wale wengi ni vijana. Maybe wazee watakuja mabaadaye, lakini pia ni wachache. We can say in a ratio of 1 to 3. In every 3 voters there is one old man. So tunawahimiza pia wajitokezee, lakini kwa wapiga kura wa Emurua Dikirr wengi wao ni vijana wakifuatwa na wamama, so hivyo ndio wanajitokeza pia.
Na nikiuliza swali langu la pili na la mwisho kabisa, jinsi ulivyosema, umesema kuwa mambo inaenda kwa njia inayopendeza, labda kama kiongozi unatarajia nini siku hii ya leo?
Asante sana. Kwa matarajio yangu kama kiongozi na ya wakaaji wa Emurua Dikirr ni kwamba tumepata nafasi nyingine tena ya kuchagua mbunge, na kufikia jioni ya leo tunatarajia kwamba mbunge wetu mpya ambaye atashikilia usukani wa Emurua Dikirr atatangazwa na watu watafurahia na watajitokeza. Huyo mbunge pia atakuja kuwafanyia kazi ambayo ama mahali iliachwa na mwenda zake Johana Ng'eno.
Asante sana. Ama kuna swali ambalo bado ungependa kuuliza?
Mheshimiwa,
Yes.
Kujua huduma kule ndani ya IEBC inatolewa vipi?
Rudia swali.
Nauliza kule ndani umehudumiwa vipi?
Une uritiu kibengwe le machamtat kerkoda video ne.
Pale ndani tunaona laini inasonga vizuri, usalama upo na wapiga kura wanasonga kwa haraka sana, wanapatikana kwa ile gadget, electronic voting system. Wanafinya kidole yao, wanapatiana ID, yani inasonga tu kwa njia iliyo safi sana. Hakuna congestion, hakuna cases ambazo hawapatikani kwa hiyo gadget. Laini inasonga kwa haraka.
Asante sana mwanahabari wetu huyo Edmond Legot akiwa upande wa Emurua Dikirr, anamwachilia mheshimiwa pale. Tungependa tu atutembeze katika kituo hicho, tuangalie hali vipi walivyojipanga, na tuangalie kwamba laini katika kituo hicho ambacho hako kiko vipi, kama ni ndefu au ni fupi. Tungependa tu kwa niaba ya mtazamaji ambaye anatazama moja kwa moja haliko, tunapenda kumjulisha kwamba sasa hivi kuna mwanahabari wetu ambaye yuko katika Emurua Dikirr Comprehensive School na yuko pale amekita kambi, amezungumza na mwakilishaji wadi ambaye anaondoka sasa hivi. Tungependa aweze kututembeza katika kituo hicho cha kupiga kura. Ni shule na inaonekana kwamba leo watoto hawajakwenda shule kule kwa kupisha kazi rasmi ambayo wanaenda kumchagua kiongozi. Edward Langat, pengine uweze kututembeza ukiweza kutuambia kwamba unatarajia ipi na unaona vipi kama mwandishi wa habari ukitumia jicho ya mwandishi wa habari, vile vile picha tu safi katika polling station hiyo inakwenda vipi, picha ya moja kwa moja kutoka Emurua Dikirr. Kwako Edward Langat. Edward Langat.
So kama mnavyoona sasa hivi Kama mnavyoona sasa hivi niko katika shule ya Emurua Dikirr ambapo uchaguzi unaendelea. Hii tu ni baada tu ya kifo ya aliyekuwa mbunge wa Emurua Dikirr Johana Ng'eno, ambapo tu kifo chake iliweza kutokea pale Mosop kwa ajali ya ndege tarehe 28 Februari. Lakini tu labda tu niwape tu breakdown kidogo tu ya wagombeaji kura. Mmoja anatoka chama cha UDA kwa jina David Keter Dollarline, ambapo amekuwa akisema tu tupige kura na tufanye siasa kwa njia ya usalama. Na mmoja kutoka chama cha DCP, ambapo kila wakati tu labda tu niseme kwamba wanasemanga tupige kura na tufanye siasa ya amani. Saa hii sasa niko Emurua Dikirr Primary, sijui tu labda tu maswali tu kutoka tu watazamaji.
Kuna wale ambao naona ni kana kwamba mnakutana wakitoka upande wa pili.
Kuna wale ambao naona ni kana
Ningependa vile vile uweze kumpata tu mtu ambaye anatoka kule, umuulize hali yake vipi, kando na ya mheshimiwa, kama anaweza kukubali, na kama vile vile anaweza zungumza kwa lugha ambayo anaweza, kama anaweza jaribu Kiswahili itakuwa mzuri, na kama itamsumbua sana utakalimani, itakulazimu wewe uweze kutueleza kwamba shughuli rasmi katika lugha ambayo Mkenya anaelewa. Mtazamaji, sasa hivi tuko pale Emurua Dikirr na mwanahabari wetu anaendelea kusongea kituo cha kupiga kura pale ambacho ni shule ya Emuria Dikirr Comprehensive School. Tunataka atuletee picha moja kwa moja kutuonesha hali halisi iliyopo vipi, kutuonesha tu ile process ya kupiga kura. Natumai wale polisi wataweza kumruhusu mpiga picha huyu mwanahabari ambaye yuko moja kwa moja kuhakikisha kwamba anatuletea matukio kama haya. Naona kama kuna mtu anapita pale ambao anatoka kupiga kura, kwa mfano tu unaweza muita, jitambulishe, aseme kwamba amepiga kura vipi na tukio hilo limechukua masaa mangapi anapotoka kupiga kura upande ule wa pili. Edmond Lagat. Edmond Lagat.
Labda tu niulize tu sasa, hapo jana usiku kuna taarifa ilitoka wakati IEBC walitoa rules ya kwamba hakuna kuchukua video huku ndani.
Hatuchukui video ndani, sisi tunamulika tu, tunauliza mtu ambaye anapita pale kama ameshapiga kura, hali yake vipi, kama anakwenda kupiga kura anatarajia yapi.
Hatuchukui video ndani, sisi
Waandishi wa habari hatuna shida sisi, kazi yetu ni kueleza wale ambao wanataka kujua matukio ambayo yanatendeka katika eneo hilo la Emurua Dikirr. Naona kwamba umepata mtu na ungependa kuzungumza naye kwa haraka.
Okay, labda tu atueleze tu kwa majina na atueleze vipi hali ya kupiga kura huko ndani, congestion iko, mambo ya usalama tu hivyo tu acha kwa majina.
Okay, kwa majina mimi naitwa Cyrus.
Sauti kidogo.
Kwa majina mimi naitwa Cyrus. Uchaguzi hapa inaendelea vizuri. Hali ya usalama tena pia iko sawa. Hatujashuhudia kitu yoyote mbaya. Siasa inaendelea poa. Kuchukua kura ama kupiga kura inaendelea tena sawa sawa. Hakuna issue yoyote.
Mambo ya wamejitokeza, jinsia ya mambo ya wale ambao wamejitokeza ni ipi, wamama, vijana, wazee?
Natumai kila mtu amejitokeza huku juu siasa penye imekuwa ikiendelea hapa, kila mtu amekuwa na competition yenye iko sawa. So kila mtu natumai atakuja kupiga kura. Lazima atakuja kupiga kura.
Lazima. Mambo ya usalama ikoje katika eneo hili la kupiga kura?
Mambo ya usalama huku iko sawa. Wamedeploy askari wengi wenye wamekuja huku. So natumai kila kitu iko sawa huku.
Okay.
Yeah.
Yes, kama ambavyo mmesikia ni kwamba askari wameweza kukita kambi huko ili kuhakikisha kila kitu kiko shwari tena zaidi. Kama mnavyoona wapiga kura wanaendelea kuja, labda tu niweze tu kuwaonyesha.
Basi huyo ni mwanahabari wetu ambaye yuko pale Edmond Langat. Kumbuka kwamba picha hizi za moja kwa moja kutoka Emurua Dikirr anajaribu tu kutuletea hali taswira nzuri kuhusiana na wapiga kura ambao wanajitokeza pale katika kituo cha kupiga kura cha Emurua Dikirr Comprehensive School. We are bringing you live this live segment from Emurua Dikirr, and as you know, one of our correspondent, our reporter from Emurua Dikirr, is trying as much as possible to move closer to the polling station so that we can have a glance of what is happening. Emurua Dikirr ni eneo bunge kubwa, na tungependa tu kwa niaba ya msikilizaji, mtazamaji ambaye anatazama, Bwana Edmond Lagat, ajue kwamba ni vituo vingapi vya kupiga kura viko katika eneo bunge la Emurua Dikirr. Kwa haraka tu tunapoendelea kusonga, tuone kupata picha zaidi ya moja kwa moja. Moja kwa moja.
Kituo chekibiren
Shughuli nzima ni kama bado anajaribu kuhakikisha kwamba anasongea karibu tu kuhakikisha kwamba anatupatia picha nzuri, lakini tunakukumbusha tu kwamba labda kwa mwenzangu ambaye tuko hapa naye studioni, Bwana Kwalia, unaona vipi matukio haya na pamoja na Getu, tunaona vipi matukio haya ambayo na tunapata picha moja kwa moja pale katika runinga zetu?
Tunaona mambo inaenda shwari kabisa, jinsi naona wanazidi kupiga shughuli, naona uchaguzi pia unazidi kuendelea kwa njia ya ustadi kabisa, naona watu wanazidi kuongezeka. Nimeona mzee ambaye kwa kweli ni mzee mzima ameweza kuingia pale, ambaye ameshika bakora yake, anaingia angalau kia kupiga kura kwa ajili ya viongozi ambao watakuwa wakirithi kiongozi ambaye aliweza kufariki baada ya kupata ajali. Lakini nasema mwisho wa siku pia tunaangalia pia viongozi ambao watakuwa wakiingia ni kina nani, watakuwa wakifanya vipi na kisha kuridhisha kuwa kila kitu kinakwenda kwa njia inayopendeza. Kumbuka jinsi mambo inavyozidi kwenda, inaenda kwa njia ya ustadi, na pia usisahau mwandishi wetu yupo pale moja kwa moja anatuletea habari kwa njia ya ustadi kabisa, na pia tutakuwa tunaangazia wakati anapoingia pale ndani, tutakuwa tunaangazia je, ni nini kinafanyika pale ndani kikubwa zaidi ambacho tungependa yule ambaye anatufuatilia moja kwa moja katika mitandao ya kijamii ajue, je, ni kipi ambacho kikubwa kinazidi kufanyika haswa katika uchaguzi wa siku hii ya leo.
Naona kana kwamba amepata mtu ambaye anataka kuzungumza naye moja kwa moja. Wacha turudi kwake Bwana Edmond Lagat aweze kutuletea ambaye yuko pale, aweze kujitambulisha kwa majina, alafu aweze kutueleza hali, taswira vipi, anaona vipi katika eneo hilo ambalo linaendelea kupiga kura. Edmond Lagat, kwa haraka, tuko kwako jamani, tuko kwako jamani, tuko kwako.
Yes, asante sana mwenzangu wa upande wa pili wa studio. Sasa hivi nimepata sasa mmoja wa mpiga kura ambapo tu labda tu atueleze tu kwa makina na atueleze hali vipi ya kupiga kura.
Kwa majina ni Bernard Kipkemoi Langat, mkazi wa Emurua Dikirr. Nimejitokeza saa kitu kama saa 11:30 kupiga kura na nimeiweza kuipiga kura yangu, na natakia kila mtu mwenye anakuja kutoka nyumbani akuje apige kura, kwa sababu hii ni wakati wetu mwafaka kwa kuchagua mbunge wa Emurua Dikirr, ambaye nafasi ambayo Johana Ng'eno alituachia. Sasa ndio maana sasa tumejitokeza asubuhi, hata kiamsha kinywa, hata tutakunywa chai, ndio maana tumekuja hapa kufanya kupiga kura. So ndio maana tunashukuru na tuambie watu wengine wenye wako nyumbani na wenye hawajaamuka wakuje wapige kura, na kama kuna usaidizi wote katika upande mwingine tunaweza kusaidia watu ni kwenda kumsaidia yule mtu alikuwa ana ya transport akuje apige kura, ndio tuweze tumpate mjumbe mpya kutoka sehemu hii ya Emurua Dikirr.
Vipi hali ya usalama huku?
Hapa hali ya usalama hapa iko salama. Kwanza usalama kwanza inaanza na mimi, ndio maana umeona hii ni usalama wangu kwanza. Alafu kuna askari hapa walinda usalama wako, jeshi pia wako, so hali ya usalama hapa iko sawa.
Okay. Watu ambao wamejitokeza kupiga kura jinsi ya hipi wameweza kujitokeza kupiga kura, wazee, vijana, wamama?
Wengine wamejitokeza tu vizuri, ni hali tu unajua hapa bado kufika kitu kama saa 3 hivi watu wameanza kujitokeza, kwa sababu labda sasa watu walikuwa na kazi nyingine hapo, ndio maana wanang'ang'ana na hizo kazi ili wakitoka warudi huko makwao wakiwa bado wamemaliza kazi yao vizuri na wanapata mambo yao kienda sambamba.
Okay. Labda tu tuambie vituo vya kupiga kura huku Emurua Dikirr kwa jumla ni ngapi ama hujas?
Okay.
Inaweza anza na polling station, lakini vituo polling station yenye tuko nayo zaidi hapa Emurua Dikirr mahali nimesimama hapa ni 28.
Ni 28.
Lakini ukienda upande mwingine ni 28 817 kule Ololmasani ward. Sasa kwa jumla ni 90, ni 94 polling station.
Okay. Tuko na polling station 94 kutoka Emurua Dikirr yote kwa jumla. Sijui tu labda tu tueleze vipi hali ya anga huku Emurua Dikirr inaweza affect ni jinsi ya kupiga kura.
Hapa Emurua Dikirr saizi inaona hali ya anga imekuja vizuri, si kama hapo mbeleni, kwa sababu ungekuwa wakati ungekuwa mvua iko sasa. Saizi hakuna mvua na tunaona tu mambo watu wanajitokeza kwa wingi kupiga kura, ndio ikifika kitu kama saa 8 hivi watu watakuwa wamekuwa chache kidogo. Sasa ndio maana wamejitokeza mapema. Sasa ndio mvua, hata mvua saa hizi itakapofika saa 8 mvua itakuwa inanyesha, lakini hakuna shida. Sasa saa hizi hali ya anga iko sawa.
Wewe kama Gen Z kijana, ni lipi ambalo unaweza ambia vijana wenzako kuhusiana na mambo ya usalama? Kwa sababu hapo awali tulikuwa tunajua Emurua Dikirr mambo ya usalama ulikuwa chini kidogo. Sasa ukilinganisha hata na siasa ambayo ulikuwa unafanyika juzi, ni kwamba usalama ulikuwa sawa. Ni lipi ambalo unaweza kuambia vijana wenzako kuhusiana na mambo ya usalama?
Ile tu inahusisha vijana wenzangu kama maGen Z, ndio maana tunasema amani inaanza na wewe. Ndio maana nimekuambia amani yangu ndio hii. So ukiwa na hii, jua amani yako iko sawa. Pia tena hapa kuna walinda usalama hapa kama askari hapa wanafanya kazi yao. Sasa kama unajua tu ile kitendo imekuleta hapa, ndio maana unakuja kufanya kazi yako. Kama ni kupiga kura, piga kura, uelekee nyumbani, uende ufike huko nyumbani salama, uhimize watu wengine kuja piga kura. Ndio maana tunawaambia tu wa Gen Z. Sasa hii ni wakati wetu mwafaka wa kujionyesha nasi pia.
Asante sana mwenzangu kwa upande wa pili wa studio. Labda tu sijui kama bado uko na swali kwa huyu mpiga kura.
Asante sana.
Asante sana.
Naona kwamba amezungumza vizuri na napenda hivyo, anasema kwamba usalama unaanza na yeye, na amezungumza masuala mengi tena zaidi. Licha tu asitumie kiboko kwa ubaya, kwa sababu ni kazi nzuri bringing you live updates from where he is. And we now want to come to the end of this live broadcast, but before that we kindly ask you just to take us through the voting process. Voting process, you are not showing anything, but you're just telling us this is the first stage, this is the second stage, hadi mtu anapotoka kwa niaba ya mtazamaji. Huyo tunamshukuru sana na anafanya kazi nzuri. Kwako sijui kama inawezekana jamani. Kama inawezekana jamani.
Wacha tu niweze nijaribu, lakini natumai ulisikia kwamba mambo ya usalama inaanza na wewe, inaanza na wewe. Acha tu nijaribu tuelekeze pale ambapo kupiga kura inaendelea.
Labda tu atueleze Bwana Kwalia, atueleze kwamba tunaanza hapa, tunaenda hapa, baada ya hapa tunaenda hapa, alafu tunamaliza na hapa. Sijui unaona vipi Gertrude?
Mi pande yangu nimefurahia sana hii uchaguzi kwa sababu kaa vile mbunge kaa kuna mheshimiwa pale aliweza kuongea na akasema kwamba wengi wenye wamejitokeza sana ni Gen Z. Pale tunasema kwamba kumbe Niko Kadi ilifanya kazi.
Niko Kadi ilifanya kazi.
Ilifanya kazi. Na imetupa taswira kubwa kwa ambapo tunaona 2027 huenda vijana watakuwa wengi zaidi.
Unajua huwa wanasema wakati mtu anaporauka mapema sana kuelekea kupiga kura, huyo ni mtu wa maana sana katika taifa hili la Kenya. Na jinsi tumevyoona mambo inazidi kwenda kwa njia inayopendeza na kwa njia inayofurahisha kabisa. Jinsi mwenzetu Edmond aliweza kutuchorea taswira kwa hali ya anga pia imetulia, yani imejikubali, mambo inaenda kwa njia ambayo inapendeza.
Naona ni kana kwamba amefika katika kituo cha kupiga kura pale karibu. Wacha tumpatie kipaza sauti tuone kwamba anaweza tueleza nini, inaanzia wapi inaishia wapi, alafu tuone itakuwa namna gani. Edmond, kwako. Edmond, kwako.
Okay, hapa katika eneo la kupiga kura tuko na rooms mbili, room 1 and room 2. Kama unavyoona hapo ni room 1, kama unavyoona hapo ni room, na mchana bado iko kidogo, labda tu ni kwa sababu bado ni asubuhi. Kama ulivyokuwa umeulizia jinsia ipi wameweza kujitokeza kupiga kura, kama unavyoona ni wamama. Yeah. Kwa upande mwingine ni room 2. Yeah. Wameweza kujitokeza kwa nambari iliyo shwari kabisa ili kuhakikisha kwamba wameweza kupiga kura.
Labda tu niombe niingie huku ndani, sababu walikuwa wamesema waruhusu. Wacha tu nione kama wataniruhusu niingie ndani.
Those are live broadcasts from Emurua Dikirr. Our reporter Edmond Lagat is trying to make sure that he's getting live updates from where he is, trying to talk with the security agencies kuhakikisha kwamba anakuletea picha ya moja kwa moja. Lakini kwa sasa naona kwamba hapo kuna akina mama pamoja na vijana wamejitokeza tu asubuhi mapema. Wanasema kwamba asubuhi, wanasema kwamba ukitaka kufanikiwa siku zote zile ni asubuhi. Picha hizi kwa moja kwa moja tueleze tu kwamba mtu anaanzia wapi, akishapiga hapa kura tuonyeshe kwamba wana mark vidole, kidole kipi, aweze kuzungumza na ambaye anasimamia kituo hicho cha kupiga kura. Baada ya hapo tutakuwa tunasema kwamba tunashukuru sana. Lakini unapoona tu taswira vile wamejipanga, naona kwamba kuna utulivu sana. Utulivu kwa sababu wengi walikuwa wanasema huenda tukawa hatupo sawa, ni kama amepewa nafasi ya kuingia upande wa ndani, lakini akipewa tutakuwa tunapata masuala kama hayo moja kwa moja, tutaona tu kupitia kwa picha. Sijui unaona vipi kauli ya kwako bwana Kwalia?
Naona mambo inazidi kwenda kwa njia ya ustadi kabisa. Jinsi alivyosema kuwa ni kama ameruhusiwa atakuwa akiingia pale ndani kutuchorea taswira, kuangalia kuwa ni kipi ambacho kinaweza kufanyika. Jinsi ulivyosema ni mkono upi ambao unawekwa ula alama ili kuthibitisha kuwa umepiga kura, atakuwa akuteleza kwa ndani. Na pia tu kwa yeyote yule ambaye tayari ashapiga kura, ni furaha ipi ambaye tayari ashapata kurauka mapema kwenda kupiga kura kwa ajili ya kiongozi mtarajiwa ambaye atakuwa akiongoza eneo hilo ambalo mambo yatakuwa ikienda kwa suri. Huwa tunasema kila kitu kina mpango zake, kwa sababu hauwezi ukajua hapo baadaye itakuwa tukithibitisha ni nani ambaye ameongoza kuwa kiongozi. Na jinsi ilivyosema kuwa wamama wamejitokeza, vijana wamejitokeza. Kumbuka sasa vijana wameanza sasa kuingia sasa kwa wale kama sisi wazee huwa tunachelewa sana kwenda kupiga kura, lakini naambia yule mzee ambaye hajaingia pale kwenda kupiga
Bwana Kwali ameanza kujiita mzee.
Amke mapema, amke mapema ili kuhakikisha kuwa huwa wanasema wazee ndio wanaongoza vijana, lakini sasa ukiangalia pale wamama pamoja na vijana wameamka mapema kuhakikisha kuwa wanampigia kiongozi ambaye wanampenda. Sasa tutakuwa tukiangalia je, idadi ambayo tayari washapiga kura pale kuingia kwenda kupiga kura na wale ambao tunaosubiri waje kupiga kura, idadi ipi ambayo ilikuwa kubwa zaidi. Atakuwa tuchorea taswira jinsi mambo itakuwa ikiendelea, itakuwa ikienda na jinsi mambo itakuwa ikiendelea kwa sasa.
Ikumbuke kwamba kura hii ama uchaguzi huu mdogo ambao unafanyika pale Emurua Dikirr ni uchaguzi ambao unataka kuonyesha ubabe kati ya vyama viwili, vyama ya DCP na ya UDA. Sasa jioni leo huenda tukapata taarifa kamili kuhusiana na mambo yalivyo. Na alipokueleza tu kwamba hapa kuna rooms mbili ama ambazo zinatumika kupiga kura, kuna ya kwanza na ile ya pili, na inaonyesha tu kwamba pale wanajaribu tu kuhakikisha kwamba wanakupatia picha rasmi. Maoni yako unaiona vipi, Gertrude?
Kwa maoni yangu naona picha iko sawa na kuna utulivu ambao ningependa pia tukifika 2027 ikuwe hivyo. Watu wametulia, process unaona tu vile utaratibu wake unapelekwa pole pole tu, watu wametulia wanangoja wakati wao waingie ndani waweze kupiga kura yao na waweze kumchagua mbunge wa kule Emurua Dikirr.
Emurua Dikirr. Wacha tuje kwa Edmond Lagat tueleze kwamba ni kipi, kwa sababu unaona kwamba alikuwa amefika karibu, kulienda vipi, kwa sababu ujue kwamba tume ya mipaka na ya uchaguzi huru IEBC ilikuwa imesema kwamba hakuna kupiga picha, hakuna kupiga picha. Unajua wakati mwingine ulikuwa unapiga picha vile vijikaratasi unavibandika katika mitandao ya kijamii na kuweka tu usalama uwe sawa. Tunasema hakuna kupiga picha. Acha tuone kama wamemruhusu, kama hawajamruhusu wamesema vipi. Edmond Lagat, kwako.
Edmond Lagat, kwako. Okay, kama hapo awali nilikuambia kwamba walikuwa wamekataza kurekodi video, lakini tu amesema tu ni dakika chache tu alafu waruhusu wanahabari waingie huku ndani. Labda tu niombe tu tukatishe tu kidogo tu, wamalize shughuli kidogo, alafu tuingie huku ndani.
Kabla hatujakuachilia, kwa sababu najua kwamba tutakuja pale saa 7, kuna watazamaji ambao wangependa kukuona, wengine wako pale kwa ground wanasema kwamba huyu ambaye anatuletea picha ya moja kwa moja ni nani? Naomba kwamba ukuje mbele ya kamera ujieleze, halafu baadaye tutakuja kuungana nawe katika inajulikana kama Kale Edition, eh? Kale Edition. Najua pale Kale Edition watakuwa wanazungumza lugha ambayo wao wanaelewa. Sijui Bwana Kale unaielewa wewe? Unaielewa ile lugha ya Kalenjin Edition?
Inakupita kidogo.
Inanipita kidogo, lakini kwa ustadi fulani najua.
Unaijua.
Nikiangalia mdomo venye inaenda najua huyu jamaa anasema nini.
Anasema nini? Kwako Gertrude, kabla hajaenda kwake Kwalia, kwake Edmond?
Mi sielewi hiyo lugha, lakini ikifika hiyo wakati tutaenda tunalo. Najua utaniinterpretia wewe unaelewa hiyo lugha vizuri.
Kabisa. Kwako Bwana Edmond Lagat. Kwako Bwana Edmond Lagat.
Kongoi mising en betutab raini so kokoamuch arutechi komosta noton nebo Emurua Dikirr, county noton nebo Narok, ole tesetai biretab kura en komositet nebo Emurua Dikirr primary. En amut komong kityo kele machamdaat kerekoden video agetugul anan kebir picha agetugul, lakini en ngunitet kokokisom ko kole kidogo tu kochomwech sikechut orit yundet sikebwok kit agetugul en live.
Asante sana. Asante kwa sasa hivi tunaweza kumwacha aweze kupekua pekua kule taarifa kwa kazi nzuri ambayo ameifanya.
Amefanya kazi nzuri. Na pia nimeweza tu kuona kule hali ya anga kuna venye inakaa kukunya kidogo, lakini tunaomba tu ikaweze jua ikaweze kuwaka na watu wajitokeze kwa wingi na wakaweze kupiga kura na wachague mbunge wao ambao wangependa aweze kuwahudumia.
Tutakuwa tunaungana na mwanahabari katika lugha ya Kikalenjin pale mida ya saa 7. Alafu jioni tutarudi hapa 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 kwa Gospel Edition kuhakikisha kwamba anatupatia total kura jamani, na huko mambo ni mengi.
Kuwa mchumba wangu tulipendana kama nyama.
Asante sana.
Bahatika kwenda
ambao umefuatilia kipindi kizima, anasema kwamba all the way from Eldoret, Eldorado, we have been live from Emurua Dikirr. Na unaona picha pale ya moja tu kwa moja chini kwa chini kuhakikisha kwamba inakukujia vizuri tena zaidi. Kura. Kwako Gertrude, tunasema lipi? Tujisoma gazeti leo, mambo ni mengi lakini mambo ya kisiasa inakuanga hivyo.
Kabisa. Tunawaambia kila siku lazima tuwape vitu ambayo inatendeka sasa hivi. Kama vile tunaona kule Emurua Dikirr watu wanaweza kupiga kura, na tungependa tu upate taswira mzima na ukaweze kuona venye upigaji kura unaendelea kule. Na tunawaambia tu kwamba tumefika tamati ya asubuhi, Prudent asubuhi. Sasa tunataka kutamatisha lakini kumbuka kwamba kuna vipindi ambavyo vinafuatia. Kuna Kale Edition pale saa 7, kuna Prudent Drive na kuna Gospel Edition. Sasa tunakwambia mtazamaji, msikilizaji, tunakafunga kwa sasa. Jina langu ni Gertrude Vuguza, tupatane kesho.
Gertrude amekafunga, lakini kuna mtu hapa anaweza tunyonga huyu. Jamani, masuala ya michezo kwa kifupi tu, alafu ufunge jamvi.
Shafi kabisa, sijui ni washukuru vipi wenzangu. Naam, shukran sana popote ulipo, natumai ubiri wa afya, ujambo na karibu katika habari zetu tulizokuandalia, habari za kispoti kutoka moja kwa moja katika chumba chetu cha habari cha Prudent Radio. Ni wako Edwin Kwalia. Tuanze na siku ya hapo jana ambapo kikosi cha Pep Guardiola kiliweza kuvuna ushindi wa magoli 3 bila jibu dhidi ya Crystal Palace, ambapo Semenyo aliweza kufunga bao la kwanza, bao la pili likafungwa na mchezaji Marmoush, kisha msumari ya mwisho katika jeneza la Crystal Palace liliweza kupigwa na mchezaji Savinho dakika salala salama. La Liga mechi nne ziliweza kuendelea ambapo klabu ya Getafe iliweza kuvuna ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya Mallorca, naye Alaves iliweza kunyamazisha klabu ya Barcelona kipigo cha goli 1-0. Espanyol iliweza kunyamazisha Athletic Bilbao magoli 2 bila jibu, naye klabu ya Villarreal iliweza kuindima nyumbani magoli 3-2. France Ligue 1 mechi mbili ziliweza kupigwa, Lens dhidi ya PSG ambapo PSG iliweza kuvuna ushindi wa magoli 2 bila jibu. Brest dhidi ya Salzburg ambapo klabu ya Salzburg iliweza kuvuna ushindi wa magoli 2-1. Italia Coppa Italia ambapo Lazio iliweza kurindima nyumbani magoli 2-0 na klabu ya Inter Milan. Rasmi klabu ya Manchester City inashika nafasi ya pili, alama 2 nyuma ya The Gunners ambao wanashika nafasi ya kwanza kwa alama 49, 47 ni Manchester City ambaye ana alama 47. Na tukaangazia tutesa soka barani Ulaya kwamba West Ham wanataka angalau euro milioni 88 kwa kiungo wa Ureno Mateus Fernandes, huku kukiwa na nia kuwa Manchester United wanataka kumsajili mchezaji huyo kutoka West Ham United. Kumbuka West Ham wapo tayari kushushwa daraja endapo watavuna ushindi katika mechi zilizosalia. Na tukisonga mbele tusalie katika mashtaka wekundu West Ham United wanaongoza nguvu katika mbio za kumsajili kiungo wa Anderson wa klabu ya Atalanta pamoja na Mateus Fernandes wa West Ham United. Klabu hiyo yalenga kuwasajili angalau viungo wawili wapya majira ya kiangazi. Na tukisonga mbele ni kwamba Jose Mourinho yupo kwenye mazungumzo ya mwisho ama hatua za mwisho kujiunga klabu ya Real Madrid. Kwa sasa ndiye kocha pekee ambaye klabu hiyo inafanya mazungumzo naye. Na kufikia hapo sina la ziada. Hapo ndipo natia kono katika habari za kispoti kutoka moja kwa moja katika chumba chetu cha habari cha Prudent Radio.